Ndio wakati wetu. Yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnasi wal haji. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati ule wale aliwahi kuulizwa na maswahaba na baadhi ya watu wengine, ma balul hilal, nini hali ya mwezi, tunauona unakuwa mdogo kisha baadaye unakuwa mkubwa mpaka unafikia mkubwa, kisha unaanza tena kusinyaa mpaka hauonekani, mwisho unamalizika. Walikuwa wanataka kujua habari hizi, sawa eh? Ilikuwa pale Mungu awaambie wal qamara qaddarnahu manazila hatta ada kal urjuni alqadim, eh? Basi tumeelewana eh? Mmenielewa vizuri? Mwenyezi Mungu akamwambia waambie mawaqitu linnasi walhaji, huo mwezi ni kwa sababu ya kuwapangia watu wakati wa maisha yao na ibada zao ikiwemo hija. Yani alitizama wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wale waliouliza walikuwa wakiulizia masala makubwa, lakini wakati ule kwao hayakuwa muhimu, hayakuwa kwa wakati ule muhimu. Wakati ule watoke katika maisha waliokuwa nayo ya kuabudu masanamu, waingie katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kweli mwenye nguvu. Ndio akamwambia kwa sasa usiwaambie elimu hiyo kwamba wal qamara qaddarnahu manazila hatta ada kal urjuni qadim. Sasa hivi waambie huo mwezi mkiuona, pangeni mambo yenu na ibada zenu. Tumeelewana vizuri? Kuonyesha sio kila kitu anachokiuliza mtu kwa wakati ule ukimjibu kitamsaidia kwa nafasi na mazingira aliyokuwa nayo. Naweza kuuliza mtu swali la kweli tu, lakini mtizame hivyo, huyu nikimjibu swali hili kwa hivi sasa litamsaidia eh? Sawa sawa, mjibu kile ambacho kitamsaidia kwa wakati ule, hasa watoto. Hata watoto wadogo tuliokuwa nao, watoto wetu wanaweza kuuliza mambo makubwa makubwa. Sasa usikae naye ukamjibu kwa ukubwa wa lile jambo, mjibu kwa nafasi yake. Basi hata nyie mnaotusikiliza, kuna wakati tunatakiwa tuwaambie maneno yanayofaa kwa wakati wenu na yatawasaidia, sio yale mnayoyataka yanayotakikana kwenu. Wengi katika watu wa dawa kipengele hichi wanakikosea. Kuna elimu na kuna hikma. Kuna nini? Kuna elimu na waman yuta alhikma faqad utiya khairan kathira. Elimu kitu kingine na hikma kitu kingine, japokuwa kuna baadhi ya wakati inatumika hikma kama elimu, elimu kama hikma. Baadhi ya wakati maneno haya yakashirikiana, lakini hapa nachozungumza ni kwamba elimu ni kujua kipi cha kusema. Ile inaitwa nini? Yaani kuweza kupembua niseme nini, kuwa na uwezo, wanaita malakatu tabiri, uwezo wa kutoa habari na kujielezea na kufafanua na kuwafahamisha watu jambo, kuweza kujua. Ile inaitwa nini? Elimu. Hikma ni nini? Ni kujua sasa niseme hiki au nisikiseme. Msalimu Mtume Muhammad. Na hicho ndio kikubwa sasa. Sio kila ulichokijua au ulichokisikia lazima ukiseme. Unaweza ukaingia wakati mwingine katika matatizo, na hasa yanaweza kuwa hata madhambi, japokuwa umesema ndivyo, lakini kwa wakati huu natakiwa lisemwe hili au lisisemwe. Ilmu ni nini? Ni kujua kipi cha Sema ile inaitwa nini? Elimu. Hikma, je, niseme hiki au nisikiseme? Nimwambie nisimwambie? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema wakati fulani, na akiwa pekee mbele yake kuna mtu huyu mmoja, Abu Dharri. Nani? Abu Dharri. Alimsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allahu dakhala aljanna, mtu ambaye likiwa neno lake la mwisho kabla ya kufa ni la ilaha illa Allah, basi mtu huyo ataingia peponi. Yule mtu kabla ya kufa akabahatika kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ataingia peponi. Abu Dhari akaguna, Akasema man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, ambaye liwe neno lake la mwisho la ilaha illa Allah, huyo ataingia peponi. Abu Dhari akamuuliza, wa inzana wa insaraka, na hata kama alizini na aliiba? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa inzana wa insaraka, hata kama aliwahi kuzini, aliwahi kuiba. Abu Dhari akasema, hebu rudia, hebu rudia tena, wa inzana wa insaraka. Mtume akasema, wa inzana wa insaraka, hata akizini hata akiiba. Mara ya pili, Wa inzana wa insaraka ya Rasulullah, hata akizini akiiba, ewe mjumbe wa Mungu. Akamwambia, wa inzana wa insaraka wa raghima anfu Abi Dharri, hata kama akizini au akiiba na akakasirika, Abu Dharri, hata kama atakasirika, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala, ataingia peponi. Wako wangapi hapo? Mtume na nani? Ilipofika hapa, Abu Dharri akamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, auhadithu dhalika nnasa, niwaambie watu? Akaambia, hii nakwambia wewe, usiwaambie watu. Tumeelewana? Na Abu Dharri akakaa nalo sana lile neno, hakumwambia mtu yoyote mpaka alipokufa Mtume Muhammad, ikawa bado ni siri yake, hakumwambia mtu yoyote. Sasa sisi tumelisikiaje? Karibu ya kufa Abu Dharri, angalia, akaogopa kufa na amana ilmia, amana ya elimu. Akasema mimi nitakufa na nina amana ya ilmu. Akamwita mtu mmoja naye akaambia, bwana, nakupa hiki, nimemsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hivi. Na yule akasuka, ndiyo kasema Mtume, la yantiqu anil hawa in huwa illa, lakini naye niwaambie watu, akaambia we usiseme. Ndio maana unaona mimi nimekaa nalo hiyo. Sasa mbona umeniambia sana, naogopa naweza nikafa na elimu nikaingia katika watu wanaitwa kitmanul ilm, wenye kuficha. Sitaki kuficha elimu, madamu Mtume kasema hii ni elimu, na wewe shauri yako. Na yule bwana akakaa nalo kimya hivyo hivyo mpaka likaachiwa. Tunalo sisi sasa hivi, sawa? Uambiwe ndio ukanini, umeelewa? Kwanza mwenye kusema kweli la ilaha illa Allah anazini. Yule aliyosema kweli neno la ilaha illa Allah ya kweli anazini, anaiba? Yani inamweka mbali kabisa na zina, inamweka mbali kabisa na wizi. La ilaha illa Allah ina nafasi kubwa.
Hawezi akazini mtu tena, na kama aliwahi kuzini yeye atakuwa analia tu kwa kumuomba Mungu msamaha. Tumeelewana? Haya, nimeuleta mfano huu kwa hii aya, walqamara qaddarnahu manazila hatta ada kalurujunil qadim. Maana yake kabla ya hapa waliwahi kumuuliza Mtume, vipi mwezi, mbona unakuwaga mdogo kisha tukauona ukawa mkubwa, kisha hauonekani kabisa, kisha unarudi tena kidogo dogo, kisha unakwenda unakuwa mkubwa. Pale wakati wanauliza jambo hili, akili zao zilikuwa bado hazijakomaa kuyapokea haya, au zilikuwa zishakomaa, lakini kipindi kile jambo hili halikuwa muhimu kwao. Sawa sawa.